Yes, nilikuwa nasema wakati anazungumza hapa Lutengano, nikawa najaribu kurifaa mechi za Singida Black Stars baada tu ya kutoka kwenye dirisha dogo na mfanya mabadiliko ya kuondoa baadhi ya wachezaji wengi, namna ambavyo wamekuwa wakipata tabu. Nikaona kwamba hata ushindi wa goli nyingi hivi karibuni waliupata ile goli 3 kwa Mtibwa. Lakini kabla ya hapo kumbuke kuna ile goli moja alifungwa na JKT, lakini alitoka kupata ushindi wa goli 1-1, akatoa sare ya 1-1 karibuni. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kwanza inapata tabu kufunga. Huyu Elvis Rupia ambaye ametoka kumzungumzia hapa Lutengano, ukiangalia mechi za Singida Black Stars za hivi karibuni, mara nyingi anakuwa kama anatokea pembeni, mara nyingi anakuwa kama sio mtulivu, yani anakosa watu wa kumpa malisho pale mbele kabisa. Kwa hiyo kinachotokea mara nyingi anakuwa na yeye ni mtafuta mali. Sasa Rupia ni mzuri kwenye kufunga, lakini unapokuja swala la dribbling kwamba kupiga vyenga kutafuta magoli yeye mwenyewe sio mzuri. Kwa hiyo mara nyingi unakuta anakuwa pembeni. Anawezaje kutoka pembeni mpaka kuja katikati kufunga? Hiyo ni shughuli nyingine ambayo inamsababisha afanye vizuri. Lakini pia hata huyo Horso Mwaku pia control yake sio tamu sana, na mara kadhaa pia ameshawahi kukosa magoli ya 1v1 ndani ya boksi. Kwa hiyo Singida Black Stars kwa wakati huu kwanza wanakosa viungo wachezeshaji wa kuwafanya washambuliaji wake ambao alionao wote ambao kiasili sio wapiga vyenga kwenda kufunga. Yaani ukimchukua Mzize ambaye ana uwezo wa kukimbia na mipira akafanya dribbling kwenda kufunga, ukimchukua hata huyo kwa mfano ukafananisha hata mwalimu, ndio maana akasema hata mwalimu umgawanye mara mbili ndio umfikie yule Mwaku. Kwa hiyo unagundua ni kwamba Singida wamepunguza wachezaji wengi hasa katikati pale, ukiondoa Soa ambaye alitoka mapema, katikati ambao viungo walikuwa ndio chachu ya kuwafanya wao utengeneze muunganiko mzuri wa kuwafikia washambuliaji wao akina Elvis Rupia na waweze kuwaka. Sasa hivi wamewaondolea hao watu wabunifu katikati. Wanaobaki sasa hivi wanatakiwa mcheze wote kitimu. Ikiwa washambuliaji wao walionao kinecha hawawezi kucheza vizuri kitimu, ni watu ambao wanategemea muwape, nini kinakwenda kutokea? Ndio maana umeona uhaba wa magoli umekuwa mkubwa kwao. Mechi nyingi wanashinda 1-0, 1-1, kwa Fountain alishinda 1, kwa Coast juzi kashinda 1, mechi ya nyuma yake toka 1-1. Yaani unaona hana uhakika wa kufunga magoli mengi kwenye mechi. Unacheza na Yanga ambaye mabeki wake kumaliza mechi 5, 7, 8 bila kufunga goli lolote ni swala la kawaida. Wewe ambaye unapata tabu kuzifunga timu za daraja la kati unaambulia kuwafunga goli moja na wengine ushindi kabisa. Nini kinatokea? Yanga hao pamoja na hao wachezaji ambao hawapo bado wanaobaki uwanjani wana uwezo wa kufunga. Juzi juzi hapa kaingia mechi ya JKT ile aliingia Shehani yule kutoka Zanzibar. Angalia mua ule ambao alipiga. Mchezaji ambaye anatokea bench muda mrefu hajacheza, lakini akiingia unasema kabisa huyu na baadhi ya wachezaji waliopo pale Singida bado huyu ni bora. Kwa hiyo mechi hii kwa Singida jinsi ilivyo, hata akitokea amefungwa, sidhani kama kuna mtu anaweza akasema kuna ule fununu fununu sijui ya kuachia Yanga. Wako unga, yani wako unga.